Mwaka B. Na tukiwa katika adhimisho la Jumapili hii, kwa mipango mitakatifu ya Mungu Mwenyezi, imetokea kwamba leo tuko hapa katika hii kaplano yetu ya Mtakatifu Posiano hapa CCP kuzindua rasmi mwaka wa jubilei, miaka 50, jubilei ya dhahabu tangu kaplano hii ianze. Ni baraka kubwa sana, baraka kubwa sana, zawadi kubwa sana na neema ya pekee kwa Mwenyezi Mungu kwa kaplano hii na kwa wengine wote tulioko hapa. Tunapozindua mwaka wa 50 wa kaplano hii, neno la kwanza kabisa linalotawala ni shukrani kwa Mungu Mwenyezi kwamba tumejaliwa kuwa na kaplano hii mahali hapa, ambapo kwa kadiri ya taratibu za kanisa na hasa taratibu za serikali si rahisi kuweza kuwa na kituo cha sala, kikanisa cha sala kwenye maeneo kama haya. Ni upendeleo wa ajabu kwa Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo ametujalia kaplano hii kwa muda huo. Hilo lazima tushukuru. Waimbaji mmefanya vizuri sana, mmeimba. Ni neno jema kumshukuru Bwana. Na leo kwa siku kama hii ya leo tunapozindua jambo kubwa namna hiyo, tunapaswa kurudi nyuma tuangalie yale yote ambayo alitenda tangu ule mwaka wa kwanza kaplano ilipoanza kuwepo mpaka leo. Hata kama hatukuwepo, basi sisi tulioko leo tunafanya safari hiyo. Ni nyingi, ni mengi kabisa, kwamba mahali hapa ambapo si parokia dumifu kama tunapokuwa na parokia ya Mashati ambayo watu wake wako pale pale kwa miaka nenda, wako pale. Ukienda pale kwenye parokia ya Mashati wako watu wako pale tangu mwaka wa 1950 wako pale, hawajatoka. Sasa hapa si pa namna hiyo, ni mahali tofauti kabisa, mahali ambapo shughuli za serikali zinaendelea katika uhai wake wa pekee kabisa, lakini hapo hapo tukajaliwa kituo cha sala huku ndani na kimekuwa na udumifu huo. Leo tunazindua jubilei yake ya dhahabu. Tumpe Mungu sifa na utukufu kwa hilo. Shukrani zetu zinaenda pia kwa matunda. Katika ile somo la kwanza amesikia Mwenyezi Mungu anaahidi kwamba atainua mti mfupi, ataufanya uwe mkubwa, na matunda yake yaonekane na matawi yake yaenee. Kweli imeniguza hapa. Tuangalie pia tunapomshukuru Mungu, tunaangalia matunda yaliyotoka mahali ya matawi yake, jinsi alivyojitandaza huko na huko, kwamba kama tulivyosema, hii sio parokia stabile, yani sio parokia ambayo iko pale pale kama nyingine, si mahali pa sala ambapo ni stabile, ni hapo hapo. Watu wanaosali pale ni wale wale, mwaka nenda rudi. Sasa kwamba haiko hivyo, hiyo ni baraka nyingine pia kubwa sana. Hapa kuna watu wengi sana, nikiwa kule Mbeya wananiambia, Baba Askofu, mimi nilikuwa pale kama mkuu wa kituo, afande mkuu pale, mimi nilikuwa pale. Ukiwa kule Dar es Salaam wapo, ukiwa Tanga wapo, ukienda Bukoba wapo, wametoka mahali hapo, wanazungumzia juu ya kaplano hii. Naona uzuri wa hii tofauti na ile parokia ya Mashati ambao watu wake pale ni stable, ni pale pale constant, hawatoki, hawahami. Wamesali pale miaka 50, miaka 70. Sasa hawa ni tofauti, pamoja na kwamba wanakuja wanaondoka. Nimesikia baba mlezi amesema wengine leo hawapo, ni wa namna hiyo, si Kwamba yani wamekataa kuhudhuria misa ni shughuli zinazoendelea hapa. Wametumwa wako Dar es Salaam, wametumwa wako Mbeya, wametumwa wako Mwanza, lakini watarudi tena au watabaki huko huko. Lakini sasa wametoka hapa na wanasimulia juu ya hapa. Sasa Baba Kitali, namkumbuka marehemu Padri Dr. Pantaleo Kitali alihudumia hapa. Alikuwa na majivuno ya pekee, majivuno matakatifu. Na mapadi wake wawili, Emanueli alikuwa ananiambia nikimwona Emanueli, huyu Emanueli Matumaini, yani kalikuwa katoto kadogo kanatumikia misa kama hawa. Na Kazeno. Zeno ni padri mwingine. Emanueli Matumaini nafikiri mnamfahamu, lakini hata sasa hivi nilikuwa kule Roma wiki iliyopita, anasoma mambo yake ya uchungaji kule kwenye university ya Baba Mtakatifu inaitwa Laterano. Padri Zeno anasoma mahesabu Louvain Catholic University, mahesabu PhD, ametoka hapa. Sasa baba Kitali alikuwa ananiambia vilikuwa vitoto vyangu baba askofu, vilikuwa vinatumikia misa. Sasa ametoka hapa, ni majitu makubwa na mapadi wengine wengi wengi na watu wengi wengi wako hapa. Maskari wamepata hapa vyeo vya ajabu, wana manyota ya ajabu ambayo hata hana sisi hatujui majina yao, tunaita tu watu wa nyota. Wengine wana nyota 4, wengine 6, lakini wote wametoka hapa. Hilo linatupa sababu ya kumshukuru Mungu sana. Ule mti mfupi ambao anauzungumzia Mwenyezi Mungu katika somo la kwanza, pamoja na ufupi wake, lakini kwa sababu anawapenda watu wake kwa upendo wa ajabu, bado atawainua sana, atawainua, utakuwa ni mti mrefu, matawi yake, matunda yake na matawi yake yatapanuka, yataonekana na watu kuliko yale mengine yote. Sasa hapa ni kweli hilo linaonekana. Lakini pia kama alivyosoma katika ule muhtasari ambao tumeweka kwenye altare ya Bwana, amesema taasisi huwa inaishi kuliko watu wenyewe. Ni kweli taasisi hii imeishi. Leo mwaka 49 tumefungua rasmi mwaka wa 50 wa jubilei, lakini kuna watu ambao walikaa hapa, walipita hapa, hawapo tena. Kweli au uongo? Wameshapita wengi sana. Sasa shukrani kwa Mungu pia iko kwetu sisi tulioko hapa. Sisi tulioko hapa, yani wale wameondoka, lakini ni kweli pamoja na kwamba kama alivyosema mlezi, taasisi ina hiyo tabia kihistoria kuishi kuliko sisi, na sisi bila shaka tutatoka, lakini leo tupo ndio tunazindua jubilei ya dhahabu. Leo tuko hapa, sisi tuko hapa, na hilo ni neno lingine la muhimu sana la kumshukuru Mungu. Hata baba Kaplano, wamepita makaplano wengi hapa, mababa walezi hapa, hawakuzindua mwaka wa jubilei ya dhahabu, hawakuzindua, wamepita. Mojawapo alikuwa ni Dr. Padri Kitali, hayupo, lakini baba yupo, Baba Danieli yupo, na nyinyi mupo. Sifa na utukufu kwa Mungu kwa hilo. Ndugu zangu, ni neno la shukrani, neno la shukrani. Alafu tunakuja hayo yote ambayo kweli tunapokuwa sasa tumesafiri namna hiyo. Wale waliosafiri tangu mwanzoni hawapo, lakini sisi tumejikuta tuko hapa katika safari na umri wa kituo. Sasa sisi tunaalikwa tujiandae vizuri katika kufanya nini? Katika kuweka mambo vizuri katika mwaka huu, ili mtakapoadhimisha jubilei mwakani, mwaka ujao, mtakapoadhimisha, basi yale yote tunayotaka tuyaone kweli tuweze kuyaona, lakini pia yawe ni sababu ya kuwapa watu watakao kuwepo matumaini ya kuendelea mbele, ya kutunza uhai na ustawi wa kituo hiki cha Save. Sisi tulioko hapa leo tuna utume mkubwa sana na majukumu makubwa sana kwa senta hii.
Imesafiri hivyo na imebebwa na wengine, ikawa na huu uzuri, pamoja na uzuri tu. Hasa baba alipokuwa anasema mnabadilishana steel, suspended steel, nimeangalia nikasema jamani, mbona nzuri hivi eh? Ile parokia yangu kule Mkirini, mimi ni paroko wa Mkirini kama hamna habari. Ile parokia yangu kule Mkirini ukiangalia huko juu ni machuma tu yanatisha. Jamani, mbona iko hivi? Nitajaomba wanipe hii kama wataondoa nipeleke kule Mkirini. Kweli kweli nilikuwa nawaza hapa watu wa alikuwa wanasoma, nasema mbona nzuri hivi? It is shining. Why should it be removed? Hey, watu wa mjini bwana wana fedha. Kwani kuna shida gani? Badilisheni tu, ni vizuri nyinyi watu wa mjini, lakini mkiondoa mtupe sisi wa Mkirini tupeleke kule. Sasa tunayo kazi kubwa kabisa inayotujia kwa kila sababu. Kwa sababu kwanza, katika safari ya historia sisi tumekuwepo, kituo kimetunzwa sana na wengine. Sasa sisi tunakabidhiwa leo, tunaingia kwenye safari ya mwaka wa jubilei. Tuandae vizuri mwaka wa jubilei kiroho na kimwili, lakini pia tuangalie future, tuangalie hali ya mwaka wa 51, 52, 53, ifikie jubilei ya miaka 75 itakuwaje? Sisi ni lazima tuseme kitakapofikia mwaka wa 75, jubilei ya miaka 75 kiwe namna gani? Kiroho, kimaadili na katika sura, infrastructure, wanaita Waingereza infrastructure, yani iweje? Ni hiyo hiyo mnayezungumzia basi, ingawaje hatuna uwezo sana wa kufanya sehemu nyingine na za kupumzika watu wanaokuja kwa mazungumzo na nini, lakini bado tunamshukuru Mungu sana kwa uwepo wa hii nyumba na makandokando yake ambayo tunaruhusiwa kuyatumia katika eneo kama hili. Ni lazima tuseme, ni lazima tuweke mwondoko ambao tutakapofikia jubilei ya miaka 75 itakuwa namna gani kiroho, kimaadili, kiwito, kifamilia. Je, mtakuwa mmeendelea kutoa mapadri na watawa kama hii miaka 50? Miaka 50 imetoa majitu yako Roma, yako Louvain University, wako wengine wanafanya kazi kule Zambia, wengine wako Marekani wanafanya kazi kule. Je, hiki kipindi tutaweza kufikia hapo? Ndiyo kazi iliyoko mbele yetu. Kumbe ndugu zangu, nilipokuwa nafanya tafakari ya masomo ya leo na kazi iliyoko mbele yenu ambayo kweli Baba ameiweka vizuri sana muhtasari wake, na tumeikabidhi kwa Bwana tangu hapo mwanzoni. Misa hii ni ya uzinduzi wa huo mwaka wa jubilei na safari iliyoko huko mbele, sio jubilei tu, na safari iliyoko huko mbele tufike 75 na 100. Sasa nimeona kweli ni mwaka wa kazi, ni mwaka wa kazi. Na sisi kama Wakristo, kama watoto wa Mungu, kama Wakristo, kama wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo na kama wanakanisa, tunaalikwa tufanye kazi. Yaani masomo yote ya leo muhtasari wake unatualika tufanye kazi, tuchape kazi daima tukiwa na imani kuu kwa Mungu, matumaini yasiyoshindwa na matarajio matakatifu. Tufanye kazi. Na hapa chimbuko letu, mahali ambapo nimefanya tafakari sana na ambapo ningependa tuingie sisi kama watoto wa Mungu, sisi kama watoto wa Mungu, sisi kama wafuasi wa Kristo na wana wa kanisa, ni katika Injili pale kwenye ile mbegu ambayo iliziwa. Yule mtu alizia mbegu akaenda, alafu ikawa inamea kwa namna ambayo yule mtu hakuelewa, ikawa inamea na inaendelea. Alienda, lakini alikuwa ameweka matunzo yote ndani ya ardhi, lakini sasa ikawa inamea, inakuwa na inastawi kwa namna ambayo hakuelewa. Na hapo ni Bwana Yesu yuko katika mahangaiko ya kueleza ufalme wa Mungu ni uko namna gani, ni ufananishe na nini ufalme wa Mungu, mambo ya Mungu, alama za Mungu kati yetu zinazoonyesha kwamba yuko kazini. Nifananishe na nini ufalme wake, uwepo wa Mungu kati yetu nifananisheje? Nasema ni kama yule mtu aliotesha ile mbegu, alafu yeye akaenda, alafu wakalala usiku na mchana, usiku na Ile mbegu ikawa inamea kwa jinsi ambavyo haikueleweka, ikawa kubwa kabisa, na sasa inadokeza ule mti mfupi Mwenyezi Mungu ameusema kwenye kitabu cha Ezekieli kwenye somo la kwanza kwamba atauinua, ataupa heshima ya kuwa na urefu ya kushinda miti yote, na matawi yake yaenee huku na kule, yatoe matunda. Sasa kuna hilo neno hapa la Bwana Yesu linaendana na ule mti wa somo la kwanza. Sasa ile mbegu imemea kwa namna ambazo yule aliyeipanda hakuweza kuelewa. Wamesema, nilikuwa nasoma asubuhi, anasema it grew secretly, yani secretly, kwa siri, kwa miujiza, ambapo yule aliyepanda hakuelewa imekuwaje mpaka inafikia kwenye ustawi mkubwa namna hiyo, unaowaalika watu namna hiyo, unaoashiria wema namna hiyo, unaoashiria utakatifu namna hiyo, unaotoa matumaini namna hiyo, imekuwaje? Sasa hapo tunarudi sisi kama Wakristo, ndugu zangu, kama watoto wa Mungu, tunapofungua kipindi kama hiki, kitu cha kwanza tuzianze sana kuyaona na kuyaleta yale mafanikio tunayoyapenda, tuyaone macho mbele ya macho yetu, na tuseme lazima yawe hivi, lazima yawe hivi. Tunachora na kwenye karatasi, tunabandika sawa, lakini sisi cha maana zaidi ni kuingia kazini. Mnaweza kuweka hayo, mnataka kufikia nini, mnachora, na tunataka 2025 mambo yawe hivi, hiyo ni sawa, lakini kikubwa zaidi tuingie katika kazi, tuchape kazi, tufanye kazi yale ambayo mmeweka mbele yenu, yale ambayo kamati tendaji wameyabuni pamoja na baba mlezi na wakaleta kwenu. Nyinyi ni kama sasa nyinyi wote mnakuwa tunaita katika mtazamo wa kiparokia ni halmashauri ya walei parokia, wakaleta kwenu na mkayapitisha ya kufanya. Sasa tuingie kazini, tuchape kazi, tufanye kazi, tufanye kazi daima tukiwa na imani kuu kwa Mungu na matumaini yasiyoshindwa na matarajio matakatifu. Matarajio yetu matakatifu, matarajio yenu matakatifu katika kutenda kazi. Yaani matarajio matakatifu ni nini? Kwamba tutafanya vizuri, kwamba tutashinda, kutakuwako na matunda mazuri yatakayompendeza Mungu, yatakayolipendeza kanisa, yatakayopendeza jamii. Mambo yetu tunayofanya kama kanisa, na hasa kanisa Katoliki, sio kwa ajili yetu tu, ni kwa ajili ya yapendeze jamii, yasaidie jamii, yafanye jamii iinuke katika moyo na katika matendo. Kwa hiyo mambo hayo, matarajio yetu hayo tulio nayo matakatifu, yani ya kutufanya sisi kwamba tufanikiwe na yaguze kanisa, yaguze jamii, yaguze watu wote. Matarajio hayo yanatokana na Mungu. Sisi tufanye tu. Matarajio yetu matakatifu yanatokana na nini? Kwa nini tuingie kazini, tuwe tuchape kazi tukiwa na matarajio hayo? Matarajio hayo yanatoka wapi kwetu sisi? Hayo matarajio matakatifu kwamba tutafanikiwa tu, kwamba hatutashindwa. Cha maana ni kwamba tuwe kazini, tuchape kazi kwa kadiri ya maelekezo, kwa kadiri ya maelekezo ya kanisa, maelekezo ya walezi wetu, kwa kadiri ya mamlaka yanavyotuelekeza, tuchape kazi tukiwa na matarajio hayo matakatifu. Hayo matarajio matakatifu yanatoka wapi? Yanatoka katika, yamesimikwa katika imani yetu kwa uwezo mkuu wa Mungu, imani yetu kwa nguvu kuu ya Mungu, imani yetu kwa Mungu anayeweza, kwamba Mungu atafanikisha kwa namna ya ajabu, kwa namna ya ajabu, kwa namna ya miujiza, kwa namna anayopenda yeye mwenyewe, kwa namna aliyo nayo katika moyo wake mtakatifu, kwa namna ya uwezo wake. Hapa tunahitaji kuwa na imani, na hapa ndipo tunapoingia sasa tufanye kazi zetu tofauti na wengine. Tofauti yetu ni lazima iwe hapo. Tuchape kazi tukiwa tumeweka matumaini yetu kwa Mungu, Matumaini yetu kwa Kristo, matumaini yetu na matarajio matakatifu. Hayo matarajio matakatifu, Baba Askofu, yanatokana na nini? Yamesimikwa katika nini? Yamesimikwa katika imani yetu kwa Mungu. Imani yetu kwa Mungu yamesimikwa katika imani yetu kwa uwezo wa Mungu. Mungu ana uwezo. Yamesimikwa katika imani yetu kwa Mungu anayeweza, Mungu asiyeshindwa. Na yamesimikwa katika imani yetu kwa Mungu kwamba yeye atafanikisha anavyopenda. Ile mbegu ilikuwa inamea kwa namna ambayo yule mpanzi hakufahamu, na ndivyo ilivyo mambo ya Mungu, ufalme wa Mungu. Mnajua, tunapozungumzia ufalme wa Mungu tusiende mbali. Ufalme wa Mungu ndio hayo tumeweka hapo altareni. Hayo tunataka yang'ae, yatangaze kwamba Mungu yupo, yatangaze kwamba Kristo mfufuka yupo kati yetu. Ndio ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu uko hapa, ndio umetukusanya hapa. Kuna neema ya Mungu. Hatuwezi kuja hivi tu ukaenda mahali ukakuta watu wamekusanyika hivi tu asubuhi, wana wazimu gani, wana kichaa gani? Hapa kuna Mungu, ndio ufalme wa Mungu uko kazini hapa. Mungu yupo hapa, ndiye anayetuleta pamoja. Kristo yuko hapa. Kwa hiyo tunapozungumzia mambo ya ufalme wa Mungu, msione maajabu, msiende mbali. Ufalme wa Mungu upo hapa, na haya ambayo tunataka kufanya ni kufanya ufalme wa Mungu ustawi zaidi, ung'ae mahali hapa. Kwa hiyo tunapochapa kazi hivyo, tuwe na matarajio matakatifu. Na tukiulizwa matarajio yenu matakatifu, hiyo hamu yenu takatifu kwamba mtafanikiwa tu, mambo yatakuwa tu mnavyoyatamani, mnavyoomba, ni nini? Ni kwa sababu sisi Bwana, yani hatufanyi hivi hivi tu, tuna imani. Tunafanya tukiwa tumejizimika katika imani kuu kwa Mungu. Uwezo, imani yetu kwa uwezo wa Mungu. Mungu ana uwezo. Imani yetu kwa uwezo wa Kristo. Kristo ana uwezo. Kama tukitimiza kama anavyotaka, kama kanisa linavyotuelekeza, Kristo ana uwezo, atatenda hili. Matamanio yetu matakatifu yako katika imani yetu kwa Mungu, kwa nguvu ya Mungu. Mungu ana nguvu kuu ambayo haina maelezo, haina comparison, ni ya kwake, ni ya Mungu tu. Ni matarajio yetu matakatifu yako katika hiyo imani yetu kwa Mungu wa namna hiyo, kwa Yesu wa namna hiyo, kwa Yesu mwenye uwezo, kwa Mungu mwenye uwezo na anayefanikisha kwa namna anayopenda yeye. Hili hapa ninaomba sana, tusiwe tunamlazimisha Mungu mambo yawe kama tunavyotaka. Nyinyi mnaweza kuwa mnapenda kwamba tunapofikia tu mwaka ujao, mwezi tunapoadhimisha Pasaka ya Bwana, tukute yote yako tayari, ili mwezi wa sita, yani tukifika Pasaka tutangaze jubilei, yote yawe tayari ya tuliweka altareni. Sio lazima, sio lazima. Nyinyi fanyeni kazi, chapeni kazi. Mnaweza kufika Pasaka bado mambo ni yani yamekaa kaa tu, yamekaa kaa tu. Kapulano anasema mimi naomba baba askofu anihamishe hapa, hakuna jubilei, yani hapa mambo hayaendi, mimi sijui ni nini. Lakini je, kama mnachapa kazi na mmejiunganisha na Mungu, msiogope, endeleeni kufanya kazi. Mtashangaa mkiwa hapo kwenye Pentekoste mambo yanavyoibuka, mambo yanabadilika sura kote, yale yote mlikuwa mnayaomba na mengine, sio lazima tu hayo ambayo mnayaomba, na mengine ya ajabu. Kaplano ikawa inang'aa kwa namna ya ajabu. Kwa hiyo tusitamani mambo yawe kama tunavyotaka sisi, tuseme kama Mungu anavyopenda. Ile mbegu, yani ile mpanzi hakuwa anatarajia kwamba ingekuwa hivyo. Ule mti mfupi wa Israeli walikuwa wanafikiri kwamba ungeinuliwa namna hiyo na Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu ametenda. Mungu anatenda mambo ya ajabu. Mungu anatenda miujiza tofauti na sisi tunavyofikiri. Cha maana kwetu tuwe kazini, tuchape kazi kwa jina la Kristo, tuchape kazi tukiwa tumeunganika na kanisa na uongozi wa kanisa, tukiwa tumeunganika na mamlaka mnavyoongozwa. Kwa hiyo ndugu zangu, Jumapili ya leo inatukumbusha jambo kubwa sana. Hatuwezi kuona ufalme wa Mungu kati yetu tusitamani kuona ufalme wa Mungu kati yetu tunavyopenda. Cha kwanza kabisa, hatuwezi pia kuona ufalme wa Mungu. Hayo yote yaliyowekwa hapo altareni hayawezi kutokea kama Tuingie kazini, tuwajibike, tusali, tuwe na umoja. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi.
Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya.
Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya.
Sinodi Jimbo Katoliki Moshi.
Na pia katika hiyo kauli mbiu ya sinodi na ile sala ya sinodi kuna mambo mengi sana mazito yanayojitokeza, na yote namshukuru Baba Kaplano ameweka yote katika huo muhtasari wa mambo yaliyoko mbele yetu. Yaani kwa bahati nzuri nyinyi mmeingia katika mwaka wa uzinduzi na mtakuwa mnatembea katika mwaka wa uzinduzi wa kuingia jubilei. Tena mtaingia kwenye jubilei tukiwa bado kwenye sinodi ya jimbo. Na sinodi ya jimbo ina mambo hapo. Yaani kutembea pamoja, kutembea pamoja, kutembea pamoja, lakini tunatembea pamoja katika sala, katika kumsikiliza Roho Mtakatifu, katika kusikilizana, katika kuwa na subira, kuwa na uvumilivu kwa yale yote tutakayokuwa tunayatafutia majibu sahihi huko ndani ya huu mwaka. Katika tuwe na umoja katika kudhamiria kubadilisha mambo, kwanza kubadilika sisi wenyewe kitabia, ili tuingie kwenye nini? Kwenye upya wa maisha. Sasa mnaona ni vizuri sana mnapokuwa kwenye mwaka huu wa jubilei, wa matayarisho kuingia jubilei yenyewe, mutembee sana na roho ya sinodi. Kwa bahati nzuri nyinyi wanajimbo, na mnaona jinsi hiyo roho ilivyo na matamanio makubwa, ilivyojipanga. Yaani kuna umoja, kutembea pamoja. Kama hakuna kutembea pamoja mahali popote hatuwezi, sio kwenye sinodi tu, hata kwenye kaplano kama hii. Kama hakuna roho ya sala, sisi ni Wakristo, ni watoto wa Mungu, hatuwezi kufanya chochote. Ni lazima tuanzie kwenye sala katika jambo lolote. Na tumpe Mungu Roho Mtakatifu, tumsikilize sana katika neno lake takatifu, katika kumwabudu, katika misa takatifu, kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, katika mikutano yetu, tumsikilize Mungu Roho Mtakatifu. Tuanze daima kwa sala, tukae kimya, tumwalike tena na tena. Wakati mwingine tufanye misa takatifu kwa ajili ya kuomba atuelekeze vizuri zaidi katika mwenendo, katika safari ya maandalizi ya jubilei. Tusifanye wenyewe, tufanye na Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Roho Mtakatifu ni mwanga. Mungu Roho Mtakatifu anatupa dira ya mambo. Tufanye pamoja na Mungu Roho Mtakatifu. Tusikilize, tusikilizane, tuwasikilize wengine. Watoto wanasema nini kuhusu huu mwaka, kuhusu jubilei? Watoto wanasema nini? Vijana wanasemaje? Vijana wanasemaje? Wakina mama wanasema nini? Na wakina baba UWAKA wanasema nini? Nasema UWAKA hawaji, baba askofu haonekani. Tuwatafute, mnasema nini juu ya huu mwaka? Sasa na wagonjwa wetu walioko, wagonjwa na vilema walioko katika eneo hili, tuwatembelee, tuwasikilize, tusikilizane. Katika kusikiliza tutapata mambo ya ajabu. Kila mmoja wetu ni tofauti. Kumbe mna bahati sana kwamba mnaadhimisha mwaka wa maandalizi mkiwa katika mwaka au miaka ya sinodi ya jimbo. Na mambo ambayo mnapaswa kuyafanya kwa karibu sana ni yale yale nyinyi kama wanasinodi, kama wadau wa sinodi tunayafanya kwenye mwaka wa sinodi. Kwa hiyo kwa nini msifanikiwe? Kumbe ndugu zangu, ninapowapongeza kwa kuthubutu kuwa na matayarisho kuzindua, ninawashukuru sana kwa kuthubutu kuzindua mwaka wa jubilei, kwa sababu mnaonyesha heshima kwa Mungu aliyotujalia zawadi hiyo, tukaweza kutembea hiyo safari kwa hiyo miaka yote na hizo zawadi zote alizotujalia. Ni heshima kwa Mungu, tunatoa shukrani kwake, lakini heshima kwa kanisa pia, kwamba kanisa kama alivyosema Baba Kaplano, kanisa limeweka jubilei rasmi miaka 25, miaka 50, miaka 75, miaka 100. Kuna wanaoadhimisha miaka 5 ya jubilei. Hakuna miaka 5, hiyo ni ya kwenu. Miaka 2, mwaka mmoja wa ndoa, hakuna shida, lakini useme ni jubilei, wewe sema tu namshukuru Mungu. Jubilei ni kuanzia miaka 25. Na naomba pia Baba Kaplano, kuna mchezo unaokuja siku hizi, watu wanaadhimisha jubilei ya miaka 4, jubilei ya miaka 5, sijui wanakwenda Uganda kwenye kituo cha mashahidi ya Uganda kwenda kuadhimisha jubilei ya miaka 12 ya ndoa. Sasa semeni mnakwenda kusali kumshukuru Mungu.
Jubilei muifanye kazi. Muifanye kazi mfikie 25. Sasa mimi nawashukuru sana kwa kuthubutu mkiwa na kipindi hicho ambacho kimewekwa na mama kanisa, mmeitangaza. Mmetangaza mwaka wa maandalizi. Na kushukuru sana baba Kaplano. Ungeweza wewe kama kiongozi ukafukia fukia tu kama wengine wanavyofanya, alafu tukapita tu. Sasa tukaambiwa tuko kwenye mwaka wa 54. Ule mwaka wa 50 umeshapita, ulipita wakati ule. Sasa jamani, mbona hata hatukumshukuru? Basi kila wakati nyakati zote ni za Mungu, tuendelee kuishi tu. Hakuna. Ni lazima hata kama nyakati zote ni za Mungu, nyakati maalum zilizowekwa na kanisa zipate heshima yake. Miaka 50. Kwa nawashukuru sana kwa kuthubutu kufanya hilo. Sasa mnapokuwa mmethubutu, ninawashukuru pia kwamba mmeshaainisha tayari. Mmeweka mbele ya altare ya Bwana yale ambayo mnayatamani na mengine mengine ambayo Mungu Roho Mtakatifu atawafunulia katika safari. Yote yao mtayafanya vizuri. Na watakieni kila la heri na baraka za Mwenyezi Mungu katika hii kazi njema ambayo iko mbele yenu. Tumsifu Yesu Kristo.